Naam, hapa ni Jangwani, Dar es Salaam, makao makuu ya klabu ya Young Africans yanapatikana hapa. Hii leo kama nilivyokueleza hapo awali, zoezi maalum la unywaji wa supu ambapo wanaadhimisha baada ya kile ambacho likipata Novemba 5 dimba la Benjamin Mkapa mbele ya Simba Sports Club akiondoka na ushindi wa mabao 5-1, wanakunywa supu leo kama kusherehekea kile ambacho wamekifanya. Leo kila mmoja akatokea kiutofauti, lakini hapa mimi nilichopenda zaidi ni hawa wanafamilia ama kitu kimoja ambao wametokea kwa muonekano wa tofauti. Mmoja akivalia uzi wa mnyama, lakini bibi akivalia uzi wa mwananchi. Ni mtu na mke wake wamekuja hii leo kunywa supu hapa Jangwani, Dar es Salaam. Watanieleza kwa upande wao kwa nini wamekuja hivi na nani kamwalika mwenzake ama imekuwaje. Mimi naitwa Jadu, nipo na Bruno Kalolela. Eh bana, mambo vipi?
Poa.
Upo vizuri?
Fresh.
Na mna share na nyama kabisa.
Bwana wewe.
Eh?
Asante bwana, asante.
Mbona kama hata sauti yenyewe imeshaondoka kaka?
Hana shida mwanetu, anaongea vizuri.
Da. Yaani kwanza ongea watani wangu, unapoongea sana.
Unapoongea.
Unapoongea sana.
Kwanza thibitisha mke wako mwananchi amekualika ama amekuwa vipi?
Naam. Naam. Amenialika.
Mama sogea kwa hapa tuzungumze vizuri. Naona kama baba kama anaogopa ogopa hivi.
Anaogopa ogopa eh.
Eh?
Lazima ogopa labda nitaibiwa.
Ah, naona lakini zile tano mlizowapiga zile.
Kama kawaida sasa hivi 10.
Eh?
Sasa hivi 10 sio
Raundi ya pili hiyo.
Eh?
wanatuambia bado 4, sijui 6.
Eh.
Wasubiri. Tunapiga 10, tunawalipa zote raundi ya
Raundi ya pili hiyo.
Okay.
pili.
Baada ya kusikia taarifa kwa Ally Kamwe kwamba hii leo itakuwa ni siku ya unywaji wa supu, ulimfikishia na ukamwalika, ulimwambia vipi?
Nilimfikishia ujumbe. Nilimwambia hivi, leo Jumapili ni siku ya kula supu, ng'ombe hawa 10.
Eh?
10. Twende Jangwani. Akaniambia usipate shida, twende Jangwani.
Yeye hakuwa hata mbishi.
Hakuwa hata mbishi, sio mbishi huyu.
Mpira sio adui.
Mimi nikiongea mimi ndo mwanamke. Mpira hauna uadui.
Na ushindi unao wewe.
Kabisa.
Mbona kama anakunyosha vidole?
Hauna uadui.
Mbona kama anakunyosha vidole?
Yaani huyu hapa alipo atafika tu kule.
Ile
Atasilimu, atakuja Yanga.
kabla sijamuuliza na hatujaongea. Siku ile ya goli 5 mlienda wote uwanjani?
Yeye alikuwa yupo kazini.
Ah, alikuwa hapo kazini.
Nilienda mimi.
Nitaka niulize mlirudije nyumbani?
Bwana we, mimi nilipofika nyumbani ni vizuri kwa sababu nauza jezi za Yanga. Nilipofika nyumbani nikampigia simu, upo? Akaniambia kuna mvua.
Anasema kuna mvua.
Nikamwambia kuna mvua tutakutana tu hapa ndo nyumbani. Tutakutana tu.
Hali ilikuwaje zile siku mbili tatu baada ya?
Vizuri tu nilipofika nyumbani kaniandalia vizuri alichokibeba mimi nikachukua nikala, nikamwambia tulia bado 10. Hapa tuachani hapo, mwendo mdundo hapa.
Mwendo mdundo. Bana, kwanza afu tumezungumza. Nimesahau kukuuliza jina. Wanakuita nani?
Bella Dastani Nchimbi.
Bella Dastani. Alafu Mwamba?
Aule hapa.
Aulem.
Naam.
Aulem. Mbona kama anaongea kiunyonge mpaka ananitisha?
Haule lazima aongee kiunyonge kwa sababu mimi ndo mkubwa wake. Sasa je?
Ndio mbabe wake.
Sasa Aulem, taarifa za kualikwa hapa, wananchi wanakuambia nikuulize supu tamu sio tamu? Wanauliza wananchi supu tamu si tamu?
Bwana, kusema kweli mpenzi wa Mungu, supu ni nzuri.
Bwana, supu nzuri.
Kidogo.
Unajua supu tamu.
Supu tamu.
Supu tamu.
Nimeelewa.
Sasa hilo hilo anatafutia nongo, anasema nikuulize. Eti Yanga tamu si tamu?
Ndio sasa huo ndio utani wenyewe sasa huo.
Yanga tamu sio tamu?
Anakwambia asubuhi kushinda sio mshindani. Unaona? Ile kubwa tu watani zangu napo hongera. Baada ya miaka 10 kupiga sita zile goli 5, sasa safari nao kidogo wapate kufurahi furaha moyo wao. Kwa hiyo tunawapa pongeza nao pia.
Hali ilikuwaje siku ile baada ya kufunga goli 5 Novemba 5 kwa Mkapa pale? Huku ukijua mkeo ni Yanga kindakindaki.
Kwanza hata pia nilimwambia huyu. Nilimwambiaje? Mechi ya leo, sawa eh? Sisi kuangalia mpira kwa sababu najua mechi hii ni ngumu sana. Yaani sababu nikaa nilikuwa sina amani. Kwa hiyo nijua nachotokea nini, lakini sio goli 5, lakini najua wanasema Yanga atashinda.
Unajua Yanga atashinda lakini sio goli 5.
Muulize.
Lakini sio goli 5.
Swali nataka nimuulize.
Sasa cha ajabu kwa nikutana na goli 5, yani nipiga sema goli 5, wala sikuamini. Nikasema sisi nikirudi nyumbani. Nikirudi nyumbani nafungua TV kama mlio tena. Da, sasa nililia sana.
Wewe uliumia kweli kweli.
Niliumia sana, niliumia sana.
Nataka muulize swali.
Niliumia sana.
Sasa ndo maana akasema alikupigia simu akasema mvua inanyesha.
Uliza, uliza.
Au unataka kumuuliza swali?
Mimi nataka nikuulize mtani wangu. Bwana, hivi mpira wa Al Ahly na wa Yanga upi mgumu?
Mpira wa Al Ahly ni mgumu sana. Kwa sababu gani? Al Ahly na Simba, na sisi kama ya Simba hatujuani. Ila kwa sababu sisi Simba na Yanga tunajuana ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja.
Kitokea kwa watu hawakuamini. Ila mpira wa Al Ahly na Simba tu ndio maana sikia hapa ilikuwa ni shughuli ngumu sana. Yeye na maana klabu bingwa kule tena kuna ishara kati mimi Msimbazi na wewe na mwananchi, nani mwanaume?
Nani mwanaume?
Nani mwanaume?
Bwana sawa. Wakati anakualika asubuhi kuja kunywa supu hapa, ulimwambia nini na haikuwa ngumu kwako wewe kuja hapa Jangwani kuja kunywa supu?
Nimempa kauli moja, nimwambiaje? Nimempa kauli moja tu. Nitaenda mbali ndugu nitaenda, lakini sio hata mia nauli yangu, toa nauli yako mwenyewe.
Ah, yani yeye alipe kila kitu. Clear.
Clear.
Lakini kwenda utaenda.
Nitaenda.
Mbona kama
Kama nauli una mimi siendi. Kamba nitakulipia. Na kweli najua masia akaambia jiandaa tuondoke.
Media tunatembea.
Sikuamini kilichotokea.
huko mengi kilichotokea.
Sikuamini.
Unafika hapo unakutana na wananchi tele. Au kupata kahofu kidogo.
Nilijua kwamba hafla kama hii hapa hii sawa kwamba ya kunywa supu, kwamba bosi wao viongozi wao ambao walitoa ahadi ya kunywa supu waga waangushi. Unaona? Kwa najua ilitokea ni kweli kana hafla hii wananchi kama vijana kama hivi, nijua itakuwa ni kweli. Unaona?
Swali jingine.
Anaongea anaweza kamwaga na supu.
Anza kamwaga hiyo supu.
Mpeni nafasi kwanza ale kidogo jamani.
Mbona supu anakunywa mwenyewe?
Nani?
Yeye mbona supu mwachia anywe mwenyewe?
Mimi mwenyewe naenda kuchukua, haina shida.
Ah, basi anakunywesha jamani. Ah, jamani mahaba haya.
Anakunywesha.
Mahaba Jangwani, mtu na mkewe wananyweshana supu, mume akiwa Simba, mke akiwa Yanga.
Utani. Yaani ukisikia utani ndio huu.
Hiyo ni kweli.
Ukiwa na wako njoo naye.
Na kesho nayo ni hivyo hivyo.
Ndani hakuna kugombana. Utani haugombani hata siku moja.
Huyu anajua mpira sasa kama nilivyo. Kuliko wenzake hawajui vizuri.
Lakini wengine utakuta mimi siendi, mimi tufanye nini? Hamna.
Haja kununia.
Wala hata kidogo. Mimi hata akinialika kwake naenda.
Sasa huyu tumsifu anajua.
Hamna shida.
Kumbe nao akifanya makubwa akikualikaga unaenda.
Yuko vizuri. Wenzake hawawezi kuja hapa.
Naenda, kwa nini siende? Naenda.
Sababu unakubali kushindwa.
Yaani mimi naenda sasa, lakini nikifika kule.
Mpenja. Sikia Mpenja.
So sijawahi, lakini toka wameanza mipira yao sijawahi kwenda na wala hajawahi kunialika. Kajua huyu mwananchi kidogo.
Ana balaa.
Mpenja.
Ubaya mke wangu na mke wangu sio mvumilivu.
Okay.
Akifungwa watu hata sema apokee kabisa nyumbani. Unaona? Kasema ile kama mimi najua mpira, wewe kama mimi nitakufuata tu, haina shida.
Ila yeye akifungwa
Kingine ndugu yangu.
Watu wanjani waje.
haji.
Sikia Mpenja.
Hata wanjani waje.
Hataki kabisa.
Hapa siku hapa nyumbani hapa. Hapa aliki nyumbani.
Bwana sawa. Kuna mwananchi anataka aulize swali ili karibu.
Bwana, mimi nitakuuliza kitu kimoja. Naamini kikosi chako cha Simba umekifuatilia, cha Yanga umekifuatilia. Maana nakujua mtu wa mpira, tunaenda wote mkoani, kokote ulipo Simba upo na Yanga ilipo upo. Bwana, wewe unavyoona kikosi cha Simba na cha Yanga, ni mchezaji gani anaweza akatoka Simba akaenda Yanga akapata namba?
Gani kutoka Simba kana Yanga na akapata nafasi.
Yeah. Yeah.
Wapo wengi sana.
Mfano, maana namba za Yanga, wachezaji wa Yanga namba zao kila mtu anajua. Aucho namba 8, C Diarra na goalkeeper, Pacome Zouzoua namba 10. Yaani hivyo, yani Max namba 7. Unahisi ni mchezaji gani wa Simba anaweza akatoka kikosi chako akaenda kikosi cha Yanga na kaanza first 11?
Ha, Baleke, Chemaloni.
Baleke. Shemaloni. Shemaloni, tunaanza kwa Shemaloni. Shemaloni unahisi anaweza akamtoa nani pale akaanza?
Pale si kumzuia.
Yeah. Jaona kumzuia.
Siona kumzuia.
Mwingine sawa, na kuruhusu kwa sababu ni maoni yako. Tuende upande wa midfield.
Fabric za Lulamba Ngoma. Kiungo ya Ucho.
Ngoma anacheza na nafasi ya nani? Aucho, au sio? Kwa hiyo Aucho naamini kabisa akifika Yanga pale Ngoma, Aucho anakaa nje.
Yaani panga pangua lazima akae. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye anajua mpira.
Mpaka sasa hivi
Alafu akiwa uwanjani mtu ambaye mtulivu, hana papala.
sawa, tumepata wawili, tunaenda watatu au
Nafikiri unajua hilo. Kwanza sikia kwanza, usinipeke mbio mbio sana, sawa?
sawa sawa.
Sababu kwa sababu hapa kwanza unaongea na mtu wa mpira.
Sawa.
Sawa eh? Kitu kingine unaona ukifuatilia haja Ucho na nini na kiungo wangu na Ngoma, sawa?
Ngoma
Akiwa uwanjani pale, angalia Aucho kila mmoja anacheza mpaka apate kadi. Kwa hiyo unajua ni kiungo gani ambaye dhaifu kama sasa apate kadi. Mwangalie kwanza yule hapa Ngoma akiwa uwanjani. Ushaona apata kadi ovyo ovyo.
ya aje kupata maana
Aha, ni kwa nini?
unajua mpira kupata kadi hata striker anaweza kapata kadi. Yaani ukitaka swala la kadi sio rafu, unajua ili upate kadi lazima ucheze rafu mbaya.
Si kama ni mpira, ni kwa nini? Aha. Alafu hana mizamu.
Nani ana nidhamu?
Huyo Aucho hana mizamu.
Sasa mimi niwasuluhishe. Huu mjadala huu hauwezi ukaisha.
Yeah.
Leo si siku ya furaha.
Yeah.
Leo si siku ya happy.
Yeah.
Sasa mke kaa hapa. Wewe mke kaa hapa, kaa karibu na mumeo vizuri. Si mmeamua wenyewe kuwa mwili mmoja, kaa hapa. Mimi nataka umlishe. Mbona unakula mwenyewe hii supu wakati supu ni ya mwana?
Arudi mke wako akulishe.
Bwana wewe.
Yaani yeye mke amlishe mme.
Bwana mume amlishe kwa mke amlishe mume.
Ashamlisha, mke ndo bado. Ya.
Mume amlishe mke amlishe mume, au si ndio?
Ya, uko sahihi kabisa. Maana kama mme alimlisha mke.
Umesha?
Nishamlisha huyu.
Ulishamlisha?
Yaani ndio pale kwa supu, sawa eh?
Jamani, huyu mke wangu na pale supu amemnyima.
Wamemnyima?
Amemnyima kwamba kaka foleni.
Kumbe supu umenyimwa anasema.
Sasa hiyo ni sawa kweli?
Hivi ni kweli umenyimwa supu?
Yaani huyu ni mtu mmoja akija anamnyima supu, hiyo ni sawa kweli?
Mimi na halali ya kukaa foleni kwa sababu mimi si mwananchi. Unaelewa eh? Mimi mwananchi, mgeni anakaribishwa kwanza.
Mama toto, hiyo ni lako wewe, lakini kwangu mimi nimeumia sana, sijapenda.
Hujapenda?
Wewe mbona umepewa?
Lakini wewe umepewa kwa nini? Yaani amenyimwa huyu ili wewe ushibe, kwa sababu ngoja nikwambie kitu Mpenja.
Si mgeni rasmi. Mgeni rasmi.
Hizi supu hizi, unasikia hizi supu ni kwa ajili yao.
Sikia mama
Bila wao tusingepata hizi supu. Sio umeamini?
siku zote mgeni rasmi akae foleni.
Kwa hiyo kupewa ni halali yake.
Rasmi? Sawa, mimi nimekuelewa.
Lakini mgeni rasmi akija na msaidizi wake, wote ni kitu kimoja. Kwa nini huyu amtenge?
Sasa atapewa.
Kwa nini?
Umepewa wewe. Sasa hivi kakualika uje unywe wewe.
Lakini mke wangu mgeni mnyime.
Lakini wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Hapo ni mwili mmoja. Hivi ni sawa kweli hiyo?
Wewe mgeni umekuja yeye amepona. Au si ndio? Basi sawa bwana, mshike mkeo bwana, mwende mkaendelee kupambania supu iliyobaki. Bwana, hii ni kapo ya wanandoa, mmoja akiwa Young Africans, mmoja akiwa ni Mwanalunyas. Wamekwisha tokea hapa Jangwani, Dar es Salaam, makao makuu ya klabu ya Young Africans, kuja kujipatia utaratibu mzuri wa kuweza kupata supu hii leo. Ikumbukwe ni supu day, wananchi wanaadhimisha kile kipigo cha mabao matano ambacho wamemkandika Simba Sports Club, na hii leo wanasherehekea kwa kunywa supu wakiwa katika makao yao makuu hapa Jangwani jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Jadu, niko na Bruno Kalolela.